Wananchi katika mikoa mbalimbali Tanzania bara wametumia vyema haki yao ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji ambao hufanyika kila baada ya miaka 5. Taarifa za awali kutoka maeneo mbalimbali zinaeleza kwamba uchaguzi huo umefanyika vyema, huku viashiria ambavyo vingevuruga zoezi la upigaji kura vikidhibitiwa mapema, kama anavyoeleza msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya jiji la Mwanza, Kiomoni Kibamba.
Uchaguzi wetu umekwenda vizuri sana, na ninachoshukuru ni mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana, pamoja na kwamba tulikuwa na hali ya hewa ya mvua asubuhi, lakini wananchi walijitokeza wengi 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 kupitiliza. Na kwa kuwa pia tuliandikisha watu karibia 406,000, tuliandaa vituo takribani vituo 1000 katika mitaa 175, na nasema kwa 99% tumefanikiwa kwa sababu kila kitu kimekwenda kwa wakati. Jumla ya vyama vilivyogombea ni 16 na vyote vina mawakala. Pamoja na hayo, changamoto ndogo ndogo zilizokuwa zimetokea zilikuwa ziko ndani ya uwezo wetu. Mfano, kwenye mtaa wa Maliza kata ya Lwanima saa 12 asubuhi, wakati makarani wa vituo na wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa wanaandaa mazingira ya kufanyia kazi, lilikuja kundi la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakaiba ballot papers za wenye viti. Bahati nzuri, kwa taarifa nilizonazo sasa hivi, au vijana wameshakamatwa. Hili lilikuwa ni tukio la kwanza. Lakini yako mambo ambayo yanaendelea. Kuna baadhi ya vyama vya upinzani ACT Wazalendo na Chadema walikuwa wanalazimisha wagombea hao wagombea wao wawe pia mawakala. Sasa hili jambo ni kinyume na kanuni ya 35 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 574 la mwaka 2024. Kwa hiyo tuliwasiliana nao, viongozi wao, tukawaomba watuletee watu mbadala ambao si wagombea. Tumewaapisha na masuala haya ya uchaguzi yako yanaendelea.
Wananchi jijini Mwanza wameitumia vyema haki yao ya kupiga kura licha ya mvua za hapa na pale zilizoibuka mapema asubuhi.
Ni kweli hali ya mvua ilikuwa ni kubwa, kulikuwa kuna sintofahamu, lakini nimejitahidi, nimefika.
Na nimejitokeza katika zoezi la upigaji kura. Kiukweli zoezi limeenda vizuri, halina rabsha yoyote wala vurugu yoyote, kwa kutokana na changamoto ya aina yoyote ile ya mvua au nini, lakini tukuja kupiga kura.
Kwa sababu hata kama ni changamoto ya mvua, lakini bado muda upo, nimekuja nikatimiza hiyo haki yangu ya msingi ya kupiga kura. Changamoto hamna, kwa sababu majina tunayaangalia, unaliona jina lako, unaenda unapiga kura, hamna shida yoyote.
Yaani pamoja na mvua watu wamejitokeza sana. Kwa kifupi, mwamko umekuwa mkubwa sana wa wananchi kuchagua viongozi wao kwenye maeneo yao. Mpaka sasa kwa 99% tumefanya uchaguzi wetu kwa salama na amani. Rai yangu kwa wananchi, tudumishe amani hii kipindi cha matokeo na kipindi chote, kwa sababu ndio msingi wa mambo yote katika nchi yetu, amani.
Uchaguzi huo umefanyika Jumatano Novemba 27 mwaka huu 2024, huku mamlaka mbalimbali zikiendelea kusisitiza kwamba utafanyika kwa uhuru, haki na demokrasia, na kwamba mgombea yeyote kutoka chama chochote cha siasa atakayeibuka mshindi atatangazwa.
Uchaguzi kwa hali mpaka sasa tulipofika, sisi kama viongozi tukifuatilia, Hali sio mbaya, ni nzuri, na watu wengi wamejitokeza kwenda kupiga kura, japo wamechelewa, wamecheleweshwa na hali ya hewa ambayo ilikuwa ni mvua kutokea usiku mpaka asubuhi, ilikuwa ni mvua, lakini mpaka kuanzia saa 2 asubuhi baadhi ya wananchi walikuwa tayari kwenye vituo vya kupigia kura.
Hii ni BMG Online TV, mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.